Amani iwe kwenu.
Mwashamu Askofu Stefano Lameck Musomba OSA, askofu wa jimbo la Bagamoyo, Mheshimiwa Padre Fidelis Mwesongo, paroko msaidizi, viongozi wa kamati tendaji parokia, viongozi wa kamati tendaji kigango, waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu waamini, tunayo furaha kubwa sana katika parokia yetu kumpokea Mhashamu Askofu Stefano Lameck Musomba akiwa askofu wa kwanza wa jimbo la Bagamoyo, na anafika hapa kwa mara nyingine akiwa askofu wa jimbo la Bagamoyo. Tumkaribishe kwa vigelegele na makofi mengi sana. Mhashamu Baba Askofu, mbele yako ni baadhi ya waamini wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe, na tunakukaribisha kwa furaha kubwa na tunakuomba uwapatie sakramenti ya kipaimara watoto wetu wapatao 52. Na hivyo kwa heshima na taadhima napenda kukualika Baba utuongoze katika adhimisho hilo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, pamoja na nia tulizo nazo kuanza kuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu, aendelee kuwategemeza katika safari yao ya kiroho kumwelekea yeye wanapopata sakramenti ya kipaimara. Lakini kwa namna pekee tuikabidhi parokia yetu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na mipango tulionayo yote yeye mwenyewe aitegemeze ili tuweze kufanikiwa na tuweze kutimiza yote kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tuliombee jimbo letu la Bagamoyo. Mungu aendelee kutuneemesha na kutuweka wamoja zaidi kama alivyoomba Kristo katika Injili ya Yohane sura 17, ili wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Yote haya yanafanyika tu kwa upendo mkubwa, yanafanyika kwa kuangalia maandiko matakatifu. Neno la Mungu lituongoze, ni taa yetu, taa ya miguu yetu katika kuyatenda yote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Bwana, tunakuomba uwe radhi kutumiminia Roho wako Mtakatifu ili sisi sote tunaotembea katika umoja wa imani
Nguvu za mapendo yake, tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo anayeishi na kutawala.
katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima Sulemani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na fahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari, pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumhimidi Mungu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu
Somo la waraka kwa Waebrania. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao wenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wingi wao na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia, na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu haweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana.
Nanyi. Rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 aya 32 hadi 48. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliyewakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe, ninayo furaha kubwa sana kuwa na ninyi leo hii katika adhimisho la misa takatifu ambapo watoto wetu wanapata sakramenti ya kipaimara. Kama Baba Paroko alivyosema mwanzoni mwa misa, ni mara ya kwanza kuadhimisha misa hii tukiwa kama jimbo la Bagamoyo. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha yote haya mpaka tumefikia hapa tulipo, na tunaendelea kujikabidhi mikononi mwake, aendelee kututegemeza daima tuweze kufanikiwa katika malengo tuliyo nayo na tuweze kufanya vema. Na hata ninyi kama wana Nyakasangwe Mtakatifu Francisco wa Asizi, tunaendelea kumtafakari Mungu, tunaendelea kutafakari sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na umoja, na kinachotufanya tuwe na umoja ni upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Basi tunapoanza kupenda, tumezaliwa kwake na anakaa kati yetu, na yote haya yatadhihirika katika ushirikiano wetu, katika kufanya kazi pamoja, katika kuendeleza kwanza parokia yetu na jimbo letu la Bagamoyo. Yataonekana yote haya na ushuhuda utaonekana kwa watu wote ambao wanatuangalia, na wengi watavutwa na sisi. Tunapoadhimisha misa hii, hasa kwa ajili ya sakramenti ya watoto wetu hawa, nimeona tutafakari pamoja masomo yetu ya leo. Masomo ya Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa, na yatuongoze na kutulea, yatupe moyo ili tunapofanya kazi yetu tujue kwamba ni watoto wa Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Katika somo la Injili tumeona uhusiano wa neema ya Mungu. Uhusiano kati yetu na Mungu ni uhusiano wa neema. Manake yeye anatuneemesha ili tuweze kutenda vyema na tuweze kuishi inavyotupasa kama watoto wake. Injili hii katika eneo hili tunaambiwa viuzeni vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka. Muweke hazina yenu mahali ambapo hakuna atakayeweza kuiba. Hazina gani hiyo? Neema ya Mungu, wana wa Mungu. Utambulisho huu maana tuweke mahali ambapo hakuna anayeweza kunyang'anya. Sisi ni watoto wa Mungu, na tunachotakiwa kukifanya daima katika maisha yetu ni kutafuta sifa za Mungu, ni kutafuta utukufu wa Mungu. Na katika kufanya yote haya tunaweka pembeni ubinadamu wetu, tunaweka pembeni kiburi, majivuno, na mara nyingi tunatafuta Mungu yuko wapi. Tukiona kabisa hapa kuna dalili za kutokuwepo Mungu tulipo, tunakimbilia alipo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Si swala la sifa. Sifa za kibinadamu haziwezi kuingiliana na utambulisho wetu huu, watoto wa Mungu. Wala haziwezi hata tulaumiwe, hata tufanye nini, lawama zote haziwezi zikaendana na utambulisho wetu huu. Mungu ni baba yetu. Hazina tuliyo nayo ni uhusiano wetu na Mungu. Na uhusiano wetu huu na Mungu baba yetu kama hazina ni hasa unalala katika ahadi yake ambayo ni kutupatia sisi uzima wa milele. Kwamba sisi tutapata uzima wa milele ni hazina kubwa. Lakini shetani hapendi tuwe na hazina hii. Na hazina Ni kitu cha thamani, na mtu asipotambua hazina kwamba ni kitu cha thamani atachezea chezea tu, na matokeo yake atakosa mengi ambayo ni muhimu. Hazina hii tuliyo nayo, mahusiano yetu na Mungu, ambayo yanaonekana vile vile katika sala tunazosali, katika matendo yetu, katika shughuli tunazozifanya, katika maneno yetu, katika ushirikiano wetu. Hazina hii inaonekana, uhusiano wetu na Mungu. Lakini hii hazina inaweza kaibiwa. Nani mwizi wa hazina hii? Ni adui mwovu ambaye hapendi sifa ziimbwe kwa ajili ya Mungu. Anataka watu wamwimbie yeye. Adui mwovu anaweza kaiba hazina hii. Na kama anaweza kuiba hazina hii, kama tumeweka sehemu mbaya ambayo hatujaangalia ulinzi mzuri, tunapoteza hazina hii na tunakuwa gizani. Na tukiwa gizani tunapotea moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika injili hii tunaambiwa tukeshe, tunaambiwa tuwe tayari, ili mwizi asije akatuingilia akachukua hazina yetu hii muhimu katika maisha yetu. Akaingia hapa tukawa wavivu kusali. Kwa kama tunahusiana na Mungu wetu na ametuahidia uzima wa milele, lazima tuongee naye kila wakati. Na kwa sababu hiyo, huyu ambaye ni mtoto wa Mungu lazima awe mtu wa sala, asali, atafakari neno la Mungu, kwa sababu neno hili linamlea, neno hili linamuongoza, neno hili linamfanya awe mtu mwema na ahusiane vizuri na wenzake. Sasa kama vyote hivi vimeibiwa, tutakuwa wavivu, tutatukanana, tutaona sawa, tutapigana, tutaona sawa, na matokeo yake dhamiri zetu zitakufa, ambacho sio. Na ndio maana nasema hii inapotea hasa tunapoingia katika vishawishi. Vishawishi mbalimbali ambavyo tunavipata katika ulimwengu wa leo mara nyingi vinaonekana. Kwa mfano, kutafuta utajiri kunatufanya tuwe wezi, kunafanya tuweze kufanya matendo ya ajabu ambayo ni kinyume na imani yetu. Kutafuta sifa kunafanya tusiwe tayari kupokea marekebisho, tusiwe tayari kuwa tuseme kwamba yani kusikiliza wenzetu wanatuambia nini na ushauri wao ni nini, na kujifanya kwamba sisi tunajua kila kitu. Sifa. Na tunaona kwamba sifa hizi wakati mwingine zinafanya tuwe maadui, kwa sababu mtu akikwambia wewe unatukwaza, tunafikiri kwamba huyu anatuchukia. Hakuna mtu ambaye ni wa kuogopwa sana ambaye hatambui makosa yake, na kila siku ni walawama, wananionea, wananionea, wananionea wivu, wakati anatakiwa kurekebika. Na hatua inayotuonyesha kwamba sasa tunaenda mabadiliko pale ambapo tunatambua udhaifu wetu na pale ambapo tunatambua nafasi ya wenzetu katika maisha yetu. Tunapotambua kwamba wana nafasi kwetu na kwa sababu hiyo wana mchango mkubwa wa maisha yetu tuliyo nayo. Hiyo ni safari nzuri ya kuelekea kwa Mungu. Na hii ni safari ambayo inatufanya kweli neema zake Mungu zifanye kazi pasavyo kwetu. Lakini tukijiita malaika ni ngumu, tutaishi katika nusu ukweli, na matokeo yake tutaungana na wambea, tutaungana na wazushi, na tutakuwa ni watu wa ajabu kabisa. Na kwa sababu hiyo vishawishi hivi, na kishawishi kingine ni madaraka, vinavuruga ndoa zetu, vinavuruga familia, vinafanya tufarakane. Nani mkubwa? Nani wa kwanza? Na haya yote yanajaza wivu, yanajaza kuto kuridhika.
katika maisha yetu. Ni ngumu kuelekea katika utakatifu. Kwa sababu hiyo ndio maana anasema hivyo ni vishawishi vinavyotutesa na wakati mwingine vinatuelemea katika kumwendea, katika safari ya kumwendea Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaalikwa katika Injili ya leo kukesha. Kukesha maanake wakati mwingine tunatambua kwamba sasa inabidi tufanye kazi ya Mungu, tunatambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, tunatambua tunahitaji kutenda mema, alafu baadaye tunakata tamaa, mpaka lini? Tunarudi kule kule na tunashindwa kuelekea mbele katika hatua ya kiroho kumwelekea Mungu. Na haya tunaalikwa sasa leo tuweze kuyaangalia, tusipoteze hazina yetu. Na katika hili vile vile tunaambiwa tuwe na utayari wa ujio wa Mungu. Katika somo la leo tunaambiwa kwamba kama tungejua, kama mwizi angejua, kama mtu mwenye nyumba angejua mwizi anakuja lini, angekesha. Lakini tungejua kwamba mwisho wa ulimwengu ni lini, tungekesha. Tungejua kwamba tunakufa lini, tungekesha, tunasali kujirekebisha makosa yetu. Utayari wa ujio wa Mungu. Lakini Mungu anakuja kwetu mara nyingi. Utayari wa ujio wa Mungu kwetu katika maisha yetu. Anatujia katika sakramenti zake mara nyingi. Lazima tuwe tayari. Naenda kukomunika, niwe nimeungama, niwe katika neema, nikampokee Bwana wangu. Si kwa ajili ya mazoea, ila ni kwa ajili ya kwamba nampokea Bwana wangu ipasavyo, nimejiandaa. Sio lazima nikumbushwe. Ninapoenda kusali, ninapoenda kanisani, ni Dominika, naenda misa hiyo muhimu sana kwangu, naona ukuu wa misa hiyo. Najiandaa. Najiandaa kiroho, najiandaa kimwili. Napoenda kanisani kweli najiandaa, nimejiandaa na kuwa na moyo wa ibada ili nimpokee Bwana wangu ananijia. Si tu katika sehemu ya mwisho tunaambiwa katika Injili tujiandae kwa ujio wa Mungu kwetu, lakini anatujia kila mara. Lakini mara nyingi vile vile anatujia kupitia wenzetu wanaohitaji msaada wetu. Si lazima tuwe na pesa, lakini tuna talanta zetu, tuna vipaji mbalimbali. Namna gani tunavitumia? Tumeona watu wanapotoka katika maisha yetu, tumeona watu wanakimbia imani zao, tunaona watu wanapotoshwa na watu wanaasi dini. Tunachangia vipi? Kwanza katika kuwarudisha wao, au pengine ni sisi ni chanzo, na wanakwazika kwa kutuona tunavyofanya. Kwa hiyo lazima tuangalie yote haya. Kwa hiyo tunasema lazima tuwe macho na kujiandaa. Tunajiandaa vipi? Tuchunguze maisha yetu ya imani. Imani yetu imelala wapi? Imani yetu inaendana na sala zetu tunazosali, zinazomwendea Mungu wetu huyu tunayemjua. Tunamjua kweli? Tunafanya bidii ya kuwa na elimu ya Mungu wetu? Kwa sababu Mama Kanisa anatualika na kutukumbusha katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kwa nini tumeumbwa? Tumeumbwa ili tumjue Mungu muumba wetu. Na ili umjue Mungu muumba wetu unahitaji kusoma, unahitaji kujifunza kwa wenzetu tunaokutana nao, kujifunza. Unahitaji kusoma makala matakatifu yanayolea roho yako. Unahitaji kufuatilia kwa ukaribu zaidi mafundisho ya Mama Kanisa ambaye analea imani. Ananipeleka wapi? Ili nimjue Mungu wangu vizuri, nimpende Mungu wangu, nimtumikie pasavyo, mwisho nirudi kwake. Katika imani, maisha ya imani. Kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Mungu, lazima tuangalie maisha yetu ya imani. Tuna imani gani sisi? Unaweza ukawa na imani mchanganyiko, huku mshirikina, huku nasema Mungu, huku nasema mchana niko kanisani, lakini jioni unaenda kwingine. Ukaona vile vile wakati mwingine dini yako na imani yako inakuwa kama unavyobadilisha nguo, hii imechafuka naweka pembeni naenda huko. Ukawa hata katika siasa, ujue kwamba wewe ni Mkristo, Unafanyeje siasa zako pale? Zinaendana na imani yako? Au nafikiri kwamba ni vazi nimevua sasa niko kwenye siasa? Na ndio maana tumeumbwa, kila mmoja wetu tumeumbwa kama wanasiasa. Na siasa sio kama za leo hizi za uongo. Ni siasa ambayo Mungu ametuumba nayo kwamba tuna mpangilio wa maisha yetu. Tuwe katika familia, kila familia ina siasa yake. Kila jumuiya ina siasa yake. Sisi ni wanasiasa kwa asili, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa peke yake. Ndio maana tunakaa katika jamii. Kwa kuangalia vizuri imani hiyo, kwa matendo tunayofanya yanaendana na imani zetu. Utumishi wetu sisi lazima tutumikie tukijua kwamba kama tunavyokumbushwa na sinodi ya maaskofu, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na katika ushirika ni jamii hii ya ushirika ambayo lazima kuwe na huduma, kuwepo na utumishi. Ninaufanya vipi kwa wenzangu katika kuwasaidia? Kumtafuta Yesu. Yesu tunamtafuta katika maisha yetu kama tulivyosikia katika sala ya kwanza. Lengo letu tuweze kufikia na kuwa kama Yesu, tuwe Yesu. Ndio lengo letu, tumtafute Yesu na kumuona katika wenzetu kwa matendo yetu ya upendo, kwa huruma, kwa hurumia watu, kutenda haki na sio kuonekana kwamba watu wote wana haki. Maanake wakati mwingine unaweza ukajisahau. Maanake kuna ndege anaitwa mbuni, yeye haruki lakini anatembea tu. Yaani mbuni anatia huruma kwa sababu anaweza akaficha kichwa akafikiri kwamba amejificha, kumbe kiwiliwili chote kiko nje, ni kichwa tu kilichoficha. Na sisi tuweze tusije tukachukua falsafa ya mbuni. Falsafa ya mbuni kuficha kichwa wakati kiwiliwili chote kiko nje. Kwa hiyo tutende haki popote pale, iwe kati ya kwenye familia, tutende haki iwe tuwe katika Ukristo wetu, katika imani yetu. Tutenda haki. Ndio hapo tuko tayari, tunakuwa tayari kuwa na matendo ya msamaha kama fadhila, msamaha. Na msamaha unaendana na kuvumiliana. Sisi kila mmoja wetu alivyo ni wa pekee mbele ya Mungu. Hakuna ile photocopy ya mwenzake. Wa pekee mbele ya Mungu. Kwa sababu hiyo msamaha unahitaji tuvumiliane, tupeane nafasi, tusaidiane, tuongozane kuelekea kwa Mungu. Lakini pamoja na hiyo upatanisho, kuwa tayari kupatana na Mungu, kutapatana na jirani, lakini tuwe tayari vile vile kuyaondoa na kuyaweka kando yale ambayo yanatufanya tusiwe kitu kimoja, ili tuweze kuwa kitu. Nayo ni upatanisho, ni sehemu ya upatanisho. Kwa maneno mengine, kujipruni au kujipogolea katika maisha haya, tuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Na Mungu atatukuta sisi katika amani na Mungu. Atatukuta katika amani naye. Kwa sababu amani kati yetu, maanake wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza usiwe na amani wewe kwa wewe, umegawanyika wewe ulivyo. Lakini wewe usiwe na amani na wenzako, usiwe na amani na familia yako hivyo. Lakini atukute katika amani. Huo ndio utayari wa kumpokea Bwana. Nasema kwa mfano kwenye komunio nasema mwili wa Kristo kwa amani yote kutoka moyoni, nasema amina. Naelewa kwamba amina, nakubaliana ni mwili wa Kristo, nampokea katika maisha. Na ndio maana mifano miwili imetolewa katika Injili ya leo. Mtumishi asiye na busara. Yule anasema bwana wangu ameondoka, sasa nafanya ninavyotaka. Piga wajori, fanya ninavyotaka. Utawala binafsi ambao si wa kuwajibika. Kwa sababu tunajua kwamba ukiwa huru, yule anayetafuta uhuru si kujifanyia unayotaka wewe, ila ni wajibu kuwajibika. Mtumishi huyu asiye na busara alikuwa na makosa hayo, kusema kwamba ameondoka, nafanya ninavyotaka. Alafu cha pili, muda bado ninao, nitarekebisha atakapokaribia tu.
Tayari nitakuwa narekebisha. Hajui atakuja lini. Hatufanyi kazi kwa ajili ya kwamba atakawia, hapana. Na ndio maana kwenye sala moja ya majuto inasema kwamba natubu dhambi si kwa sababu naogopa adhabu za Mungu. Najuta dhambi kwa sababu nampenda Mungu. Nampenda Mungu huyu ni kwa sababu hiyo ni baba yangu. Najisikia kwamba niko mbali naye, nimemwasi. Ndio maana najuta, si kwa sababu naogopa adhabu zake. Ila kwa sababu nampenda, ni baba yangu. Na kwa sababu hiyo lazima ni alikosea mambo hayo mawili. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kumjua Mungu ni muhimu, na vile vile kuendane na kuwajibika kwetu, kwamba Mungu anatupenda na anatupendelea, lakini tuwajibike ipasavyo kama watoto wa Mungu. Lakini vile vile katika tafakari ya masomo yetu ya leo tunaona kabisa kumtumaini Mungu katika ahadi zake. Tunaona katika somo la pili jinsi imani inavyotafsiriwa na ilivyoelezwa. Inatuonyesha mifano ya babu zetu waliotangulia, waliofuata imani. Imani inaendana na matumaini, lakini vile vile inaendana na mapendo. Ni fadhila za kimungu hizi ambazo lazima ziende pamoja: imani, mapendo na matumaini. Tuko katika mwaka wa Jubilei. Kama mwaka wa Jubilei huu tunasema sisi ni mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini ambao wamekata tamaa, hawajui wanaenda wapi, wanaona kama wameelemewa na mizigo, hawawezi wakawa mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini ni wale wanaojua kwamba tutayapata yote, tunamtegemea Mungu, Mungu hawezi akatudanganya. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5 anasema kwamba tumaini halitahayarishi. Sisi tumemiminiwa ndani mwetu upendo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametumiminia mwetu. Kwa sababu hiyo tumaini halitahayarisha, haliwezi kadanganya. Na ndio maana sisi tunakuwa mahujaji wa matumaini, tunakuwa ni wamisionari wa matumaini. Na ndio maana tunamwangalia Ibrahimu. Ibrahimu alimwambia toka, nenda nitakako kuonyesha. Hajua anaenda wapi, lakini amejaa matumaini, amejaa upendo, amejaa imani, alienda akimtumaini Mungu, amejiweka na kujitoa kwake bila kujibakiza kwamba Mungu aweza kanidanganya. Na alienda kwa sababu utii vinaendana na utii. Kwa alienda, tunaambiwa hiyo imani ya mababu katika somo la kwanza hilo tulivyo. Katika somo la kwanza vile vile tunaona wale Waisraeli walivyofanya. Wasingekuwa na matumaini wangebaki tu Misri. Ingawaje njiani walianza kuasi, lakini pale walikuwa na matumaini, wamejiandaa vizuri, wanafanya, wanachinja mwanakondoo wa kwanza, wako safarini tayari. Wamejaa matumaini, wamejaa imani, wamejaa mapendo kwa Mungu wao, wako tayari kwa ajili ya wokovu. Ndio maana waliokolewa. Na sisi vile vile lazima tufanye hivyo. Ibrahim alifanya hivyo. Tumeona Sara katika imani hii, katika somo la pili tumeona alivyofanya Sara. Tunaona Ibrahim alisema toa sadaka. Hakujiuliza sana, mbona umesema kwamba huyu ndiyo mwana wa ahadi? Hakujiuliza, yuko tayari kutoa sadaka, mtoto wake wa kwanza. Ndio hivyo. Uaminifu na utii vinaendana pamoja. Tunapoona vile vile kwamba lazima kuwa uaminifu na kutii, yani kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na kutimiza mapenzi ya Mungu kunaendana na amri alizotupa. Na haya yanaonekana katika maisha yetu ya kila siku na yanatuongoza kwenda kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima tuweze kujiandaa vizuri. Ni lazima kila siku tuishi kama ndio mwisho wa ulimwengu, kwamba hivi Mungu, leo hii ndio mwisho wa ulimwengu, nitakuwa wapi mimi? Nikianza kuweza kutathmini maisha yangu, naangalia huku na naangalia kule, naangalia mahusiano yangu na mwenzangu, naangalia mahusiano yangu katika familia na katika kanisa langu, ninafanya nini? Je, Mungu nitakwenda, naenda jehanamu, naenda mbinguni? Niko katika neema, siko katika neema?
Katika hili nachunguza dhamiri, nitafanya kitubio mara moja na nitakuwa kila mara nafanya upatanisho na Mungu wangu, nafanya upatanisho na majirani zangu. Ninahakikisha kwamba ninaenda vizuri katika imani niliyo nayo. Tutaishi vizuri. Watoto wetu hawa tunawaleta hapa wapate sakramenti ya kipaimara. Baba paroko ameshawathibitisha na paroko msaidizi kwamba wanafaa, kwa sababu ndugu zangu wapendwa wazazi, pata picha saa hizi parokia yenu inaendelea. Parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe inaendelea. Kwa mfano saa hizi na kigango kule ng'ambo kule, kile ni kigango kama alivyowatambulisha baba paroko. Kile ni kigango, lazima kikue, lazima kikue, kwa sababu lengo lao sio kuwa kigango tu, waweze kuwa parokia na nini na nini. Kwa sababu lazima wajisogeze sogeze, wasiwe karibu na parokia hii tena hii, akisema hivi kesho na kesho kutwa tunakuwa parokia. Kwa hiyo tunaanza kugongeana kengele, ngongo ile pale nagonga na ngongo ngo pale. Kwa hiyo wanasogea kidogo, wanatafuta eneo hili, kisema hili eneo litatufanya sisi hapa tuwe parokia. Tutajenga hospitali, tutajenga pale chekechea, nyumba ya mpadri pale, nyumba hapo nini na nini. Ni hivyo, lazima kujiandaa. Ndio maendeleo hayo. Ni parokia mpya imetangazwa, si kama ina mwaka, si na mwaka mmoja. Na mwaka mmoja, lakini na kigango tayari. Hongereni. Sasa inapokuwa na kigango kimoja hicho, sasa kigango nyewe na kigango ninyi mjiandae vizuri. Na kujiandaa vizuri, mjue kwamba mnalelewa na mama yenu. Mama yenu ni huyu, anawalea na kuwaongoza. Kwa hiyo msije mkashangaa shangaa tena mkaanza kuangalia uzuri wetu, imani yetu nzuri sana. Ndio maana nasema sisi tunasadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Huwezi ukawaona Wakatoliki wanapigana. Ukiona wanaanza kupigana kuna mamluki sehemu fulani. Ukiona wanaanza kupigana kushambuliana, sasa hawa jamaa vipi, ni Wakatoliki au wameokotwa sehemu fulani? Wakatoliki mara nyingi ni umoja. Wakatoliki mara nyingi ni ushirikiano, na Wakatoliki wana vikao. Ninyi halmashauri ya walei mna katiba, na mambo yote yanaamuliwa katika halmashauri ya walei, ni washauri wa paroko na waandamizi wake. Ndio maana kanisa ni familia. Kanisa ni familia. Hata mababa wa mtaguso wa, sio mtaguso wa sinodi ya Afrika ile ya kwanza walisema kabisa kanisa ni familia. Tunamwangalia Mungu ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja usiogawanyika. Lakini huu umoja usiogawanyika ni Mungu pamoja. Na kwa sababu hiyo tumeumbwa kwa sura mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kila jumuiya ya Kikristo ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa uwezo ukaona kwamba wanagawanyika gawanyika, unaona wanagawanyika, unaona kuna mgawanyiko, ujue kwamba kuna adui muovu ameingia hapo, anachokonoa chokonoa hapo, ambayo sio nzuri. Ukiwa kwenye mafarakano mwezi mkaendelea hata siku moja, mtakuwa mnapigana kila siku tu, na itakuwa siasa, na sisi hatuwezi kuingiza siasa kanisani. No, kanisani hatuna siasa hizi za leo, tuna siasa yetu ya kanisa ambayo tumeumbwa nayo na Mungu, umoja unaoundwa na upendo. Kwa hiyo naomba mshirikiane ili mnapopeana mawazo muangalie wapi tunaweza tukafaa tuanze kupaandaa kwa ajili ya kupajenga eneo hili. Na tunataka tuwe na parokia nyingi tu sisi. Ndio lengo la kuwa Na jimbo jipya la Bagamoyo. Lengo la kuwa na jimbo jipya la Bagamoyo ni hivyo. Sio mnashangaa shangaa tu na parokia zile zile tu. Tumepewa parokia 17 kutoka Dar es Salaam. Tumepewa parokia ngapi kutoka Morogoro? Mkazo tumepewa sasa kama jimbo mnafanyaje? Ndio hizo hizo tunamshukuru Mungu. No, fanya kazi, muinjilishe, mjitanue, muweze kwenda sehemu nyingine. Ndio lengo. Kwa hiyo itakuwa furaha kama ninyi mtashirikiana vizuri na parokia mama hii, mkatafuta sehemu kwamba hapa ndipo panafaa sasa tupajenge, tujenge hapa sasa ndio tunajenga sasa, tuanze nyumba ya mapadri nini nini. Atakapokuja padri huyu, nani anajua huyu mmoja wako wawili hapa, sio? Sio wako wawili hapa. Sasa wewe ukasema wewe bwana nenda hakikisha pale pako vizuri. Tunataka wale waumini wapate huduma pale pale nyumbani. Itakuwa hivi. Makofi haya ni kuwajibika. Unajua ni wajibu kupiga, sio makofi tu kwa sababu imeongelewa, ila ni wajibu. Na iwe hivi. Ninapopiga makofi hivi iwe hivi. Na kuwalea watoto wetu katika njia hiyo. Watoto hawa wanaopata kipaimara tayari leo, ingekuwa katika mila zetu za Kiafrika leo wanaitwa watu wazima sasa. Wanaweza kashiriki vikao vya wakubwa katika mila zetu za Kiafrika. Wameingia katika ukubwa. Kuna siku rasmi ya kuwapokea. Leo wanapokelewa katika kanisa kama ni watu wazima, lakini bado ni wadogo, wanahitaji malezi. Na ndio kazi kwenu nyinyi wasimamizi. Utakapoweka mkono wako kwenye bega lake huyo mtoto, usiseme tu mimi ni rafiki yake, baba yake au mama yake, ndio maana nimeweka. No, unawajibika kuhakikisha kwamba mtoto huyo anaenda vizuri inavyotakiwa. Na ndio maana amejifunza, alikuwa na muda au saizi nitawauliza kidogo. Nitakapowauliza kidogo, wazazi muangalie ninyi wenyewe katika safari yenu ya kiroho kwenye familia zenu, kwa sababu watoto hawa ni taswira ya maisha yenu katika familia. Sawa jamani? Haya watoto, na walio maswali haya ni ya kawaida, ya mwanzoni ya kawaida kabisa. Hebu niambie, nani amewafundisha tangu mmeanza mafundisho yenu ya kipaimara? Nani alikuwa anawafundisha? Sema wote. Katekista na mwingine Sister nani? Sister Yasinta na mwingine. Kwa hiyo Katekista Agustino, Katekista alafu na Sister Yasinta na maparoko, sio? Wengine waliofundishwa na wazazi waonyeshe mikono, ndio nataka nijue hao. Alafu sio kama nakuacha, utasema tu walichokufundisha wazazi. Wanyoshe, sio kwa ajili ya kuwaficha wazazi. Tunasema tuwe wa kweli. Okay, usema na waficha wazazi, ngoja tuone huyu aliyefundishwa na wazazi. Mpe. Umejifunza nini? Wazazi wamekufundisha nini?
Kuwa na heshima
Na heshima kila mtu anafanya hivyo. Wewe unaenda kwa kipaimara. Kwa kabla ya kuanza mafundisho ya kipaimara ukuwa na heshima.
na kujua sala.
Sala gani?
Kanifundisha sala ya Baba Yetu, sala ya kutubu.
Sala Baba yetu ulikuwa unajifunza leo wakati unaenda kipaimara, wakati kwa Mungu umepata.
Nimejifunza kutoka mdogo.
Sasa mimi naongelea unapojifunza kwenda kipaimara, amekufundisha nini? Wamekufundisha nini?
Amenifundisha niwe na heshima na adabu.
Heshima bwana wewe, heshima ni wazazi hamna syllabus.
Mhashamu Baba Askofu,
Wewe endelea moja kwa moja, wamekufundisha nini?
nimefundishwa na wazazi kuhusu maadili mema kama kuwa na tabia njema ya kutii na pia kuwa na kuongea na Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye anatupatia
Kama nini? Ipi? Na wakati unaongeaje naye sasa? Mnakuwa naye au mnaongeaje naye?
kuomba ulinzi
Kama wewe kivipi?
kwenye familia.
Kwenye familia unasema tu ulinzi.
Ulinzi wa kimungu.
Kivipi sasa?
Kimalaika.
Kimalaika sasa namna gani? Wewe una
Mimi mama yangu, wazazi wangu amenifundisha Biblia.
Biblia amekufundisha kuhusu nini?
Kusoma.
Kama nini? Yaani kwa mfano ulichosoma nayo.
Neno la Mungu.
Ipi sasa? Lipi?
Kutoka kwa Biblia.
Biblia gani?
Za waumini.
Za waumini zikoje sasa hizi? Nani mwingine anafundishwa na wazazi?
Mimi nimefundishwa na wazazi kuwa na upendo.
Upendo, upendo tu.
Ndio.
Kutoka yani mwanzo mpaka mwisho unapata kipaimara leo, uwe na upendo, uwe na upendo. Alikuwa anasema hivi. Basi.
Ndio.
Wazazi eh? Hata mpagani sana anafundisha hivyo. Kwa anasema mpigane. Mzazi yani mpagani anasema mpigane. Sasa wewe unaenda kupata kipaimara, amekufundisha nini wazazi? Wamekufundisha nini?
Kuwa na upendo na heshima.
Nini sasa? Nani mwingine amejifunza na wazazi? Ni watu nyie.
Mzazi wangu alinifundisha Wazazi wangu wamenifundisha namna ya kusoma Biblia.
Mzazi wako ni mmoja wawili. Kwa mfano, namna ulivyojifunza kusoma Biblia, umejifunza, tupe mfano ulivyojifunza.
Nimejifunza namna Yesu alivyojifanya mtu ili atukomboe sisi na dhambi ya mauti.
Unasoma wapi hiyo?
Kwenye Biblia.
Biblia gani?
Kwenye Biblia ya Agano Jipya.
Agano Jipya kubwa. Nyie wazazi naona mnavyofundisha watoto eh? Haya, kuna sakramenti ngapi za kanisa? Wote semeni, ziko ngapi? Zitaje. Na ninyi mmepata sakramenti ngapi katika hizo saba? Unyoshe.
Tumepata sakramenti tatu.
Moja.
Ubatizo. Nimepata sakramenti nne.
Nne, moja.
Ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio na sasa hivi nimepata kipaimara.
Umepata kipaimara. Hongera. Inabidi wazazi wako wakuchukue waende na wewe, sio umepata kipaimara tayari. Mwingine?
Sasa hivi tumepata sakramenti tatu, nazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Huyu amepata huyo. Kwa hiyo ni tatu. Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Nauliza kila mara kokote kule niendako.
Katika hizo sakramenti tatu tumepakwa mafuta mara moja.
Mafuta gani?
Tumepakwa mafuta mara mbili, ambayo ni mafuta ya Krisma na mafuta ya katekumeni.
Katika sakramenti gani?
Katika sakramenti ya ubatizo.
Amepata huyu. Wazazi hawajui hata hiyo. Sakramenti gani zinaacha alama ya kudumu kwa muumini? Huyu.
Sakramenti zinazotutia alama isiyofutika ni ubatizo, kipaimara, daraja takatifu.
Sawa kabisa. Daraja takatifu lina ngazi ngapi?
Daraja takatifu lina ngazi tatu, nazo ni ushemasi, upadri na uaskofu.
Padre anapakwa mafuta wapi? Midomoni au masikioni?
Padre
Kwa mafuta kwenye viganja vya mkono.
Aha. Unataka kujibu tofauti? Siku ya sakramenti ya kipaimara mapadri wanavaa mavazi ya rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu ni nyeupe. Mavazi ya rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe. Mavazi ya rangi gani?
Ya sakramenti ya kipaimara wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
Nyekundu. Katika adhimisho la misa takatifu Ijumaa Kuu, mapadri wanavaa mavazi ya rangi gani? Liturujia hiyo. Haya, amenyosha mmoja tu. Wakati nimeondoka ndio maana mnanyosha.
Wanavaa mavazi ya rangi ya zambarau.
Zambarau. We mama wewe, shauri yako, nitakupa swali jibu mwenyewe.
Wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
Mavazi ya rangi nyekundu. Pana mtego hapa. Nani mwingine anataka kujibu? Mpe, mpe, mpe.
Wanavaa nguo ya rangi ya kijani.
Rangi ya kijani. Mpe yule pale. Wewe. Jibu.
Wanavaa mavazi ya rangi ya pinki.
Pink. Mpe huyo.
Wanavaa mavazi ya rangi nyeupe.
Rangi nyeupe. Kwanza Ijumaa kwa kuna misa? Eh? Kuna misa? Eh? Ijumaa kwa kuna misa? Jibu.
Wanavaa mavazi ya
Kuna misa kwanza?
ndio.
Kuna misa Ijumaa Kuu. Kuna misa? Sasa mbona mnanichanganya sasa? Nani anataka kujibu? Kuna misa?
Hapana, kuna adhimisho.
Kuna nini? Adhimisho, misa ni adhimisho. Sasa adhimisho gani? Mpe huyu. Adhimisho. Kuna misa, hakuna misa? Kuna misa, hakuna misa? Kuna nini sasa? Sasa wewe si nilikuwa hapo umeshindwa. Kuna misa, hakuna misa?
Hakuna misa ila kuna ibada.
Ibada gani? Eh? Ya ubatizo? Ya ndoa?
Ibada ya kuabudu msalaba.
Ibada ya mateso bwana. Mateso ya ibada ya ni ibada ya mateso. Mwe mnafuatilia vizuri eh? Kwa hiyo sasa hakuna misa, lakini kuna ibada ya mateso. Katika ibada hiyo mapadri wanavaa rangi. Na siku ya sherehe ya Pentekoste mavazi gani?
Mavazi ya rangi nyekundu.
Na siku ya adhimisho la mpako mtakatifu wa wagonjwa, wewe unanyosha alafu unaniambia vitu vingine.
Wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
We
Wanavaa mavazi ya rangi ya zambarau.
zambarau. Na adhimisho la waumi wanani wazazi wajui hiyo, ndio maana hawajawapigia makofi, hawajakupigia makofi. Na wakati wa adhimisho la kitubio
Wanavaa rangi ya zambarau.
zambarau. Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Eh? Hebu mpe huyo anataka kunyosha. Mpe, mpe. Mpe.
Najaribu.
Sio kujaribu, jibu.
Daudi. Naomba nini? Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Solomoni. Nyie msomi Biblia, mnajidai mnasoma Biblia, wamefundisha nini? Solomoni. Wa kwanza Katekisa, Katekisa. Na Sisa Yasinta yule mmemtaja yule.
Sauli.
Sauli. Wa pili huyu.
Daudi.
Wewe unayetaja taja huko. Sara alikuwa nani?
Sara alikuwa mke wa Ibrahimu.
Mke wa Ibrahimu. Mtoto wao aliitwa nani? Wewe unaipiga makofi. Mtoto wa Ibrahimu na Sara aliitwa nani?
Yakobo.
Kweli?
Isaka na Yakobo.
Isaka.
Isaka. Mke wa Isaka aliitwa nani? Mke wa Isaka aliitwa nani? Mbona mnanishangaa? Mnanishangaa kwani si mnasoma Biblia mnajidai mnasema mfundisha.
Rebeka.
Rebeka. Watoto wa Rebeka waliitwa nani? Watoto wa Rebeka. Halo nyie, aliyesema amefundishwa Biblia na wazazi na nani? Anyoshe mkono.
Watoto wake walikuwa Esau na Yakobo.
Sawa kabisa. Wake za Yakobo waliitwa nani? Wake za Yakobo, wake za Yakobo waliitwa nani? Eh? Mbona mnashika masikio? Wewe hapo, huyo katikati.
Wake wa Yakobo alikuwa ni Rachel na Lea.
Kwa Lea na Raheli au Rachel mnaita nyinyi kisasa hichi. Watoto wa Raheli ni nani na nani? Watoto wa Raheli au Rachel huyo.
Benjamin na Yusufu.
Mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Ruben. Nani? Ruben, sawa. Sawa. Nani alimpaka mafuta Sauli kuwa mfalme?
Samueli.
Samueli.
Ndiyo.
Samueli aliitwa kwanza, wazazi wa Samueli ni nani? Wazazi wa Samueli ni nani? Wazazi wa Samueli ni nani? Elikana na Hana. Sawa eh? Eli alikuwa nani?
Eli alikuwa nabii.
Eli alikuwa nani? Katekista vipi bwana? Unaniangalia? Takuuliza maswali yao wewe mwenyewe.
Eli alikuwa kuhani.
Alikuwa kuhani. Sawa. Watoto wake waliitwa nani na nani? Watoto wa Eli. Wazazi mnaona Biblia hiyo. Alikuwa ni Finehasi na Hofni. Finehasi na Hofni. Kitabu cha Nehemia kiko katika agano gani?
Agano la Kale.
Agano la Kale. Rahisi eh? Na Filemoni? Filemoni. Agano gani Filemoni?
Agano Jipya.
Agano, una uhakika?
Oh, nakisia.
Agano la Kale.
Oh.
Filemoni ipo katika Agano la Kale.
Mnakisia.
Filemoni ipo katika kitabu cha Agano Jipya.
Agano Jipya ni waraka ule, sawa. Agano ni agano gani? Paulo kabla hajapewa jina la Paulo alikuwa anaitwa nani wakati anaongoka?
Alikuwa anaitwa Sauli.
Sauli. Sawa. Nani alichukua nafasi ya Matia? Nafasi ya Yuda Iskariote? Nani? Taja wote. Tunasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kitabu gani? Sasa nimekwambia useme wote nani? Nyosha mkono.
Matendo ya Mitume.
Na ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani?
Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Mwanzo.
Mwanzo.
Mathayo.
Mathayo ndio nini? Wewe maliza kila kitu vizuri. Mathayo ni nani?
Kitabu cha Mwanzo katika Agano Jipya ni Mathayo.
Sasa ni Mathayo lakini umekosea sasa ni nini yani Mathayo huyo ni nani huyo? Kwa hiyo ni kitabu cha Injili ya Injili ya na cha mwisho cha Agano Jipya
Mwinjili Mathayo, Injili ya Mathayo. Malaki.
Malaki. Hawa katekisa Malaki.
Injili ya Yohane.
Injili ya Yohana. Mpe huyo.
Ufunuo wa Yohane.
Ufunuo wa wakati Yesu anapaa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi?
11.
11. Kwa nini? Mpe yule.
Yuda Iskariote alijinyonga.
Sio kwa kujinyonga, alijinyonga kweli, kujinyonga tu.
Alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya dhahabu.
Alafu
Baadaye akajinyonga baada ya kuona Yesu anateswa.
Mbona nani alikwambia sasa umejinyonga vizuri? Wewe ndio umejibu ungekuwa wakati huo. Maswali ya mwishoni sasa. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Vatican.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yako Dar es Salaam.
Yako Dar es Salaam. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Bagamoyo.
Bagamoyo. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje? Hayo mjifunze mjue, ndio.
Moyo safi wa Bikira Maria.
Moyo safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Sawa eh? Parokia yenu inaitwaje?
Parokia Mtakatifu Francisco Asizi.
Wapi? Madale.
Nyakasangwe.
Sasa mbona unaona mpaka nikufundishe nikuonyeshe parokia yenu hiyo. Uifahamu, mnampigia makofi amesema hajamaliza huyo. Paroko wenu anaitwa nani?
Joseph Mkusi.
Wapi? Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko yetu anaitwa Fidelis Nyaisonga.
Paroko yetu anaitwa Joseph Mkusi na Fidelis Nyaisonga.
Hamjui paroko wenu? Paroko wenu anaitwa nani?
Joseph Shumbuzi Mkusi.
Nani atajibu?
Father Joseph Mshumbuzi Mkusi.
Wewe mpigie makofi huyo. Sasa kama nyewe mnasema nini paroko wenu anaitwa Joseph. Ni wa mitaani huko. Padri yule. Sawa eh?
Na paroko msaidizi anaitwa nani?
Anaitwa
Hamwafahamu?
Fidelis.
Fidelis anaitwa. Anatoka mtaa gani huko?
Naitwa Father Fidelis Morris Maisongo.
Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Ilibidi mnyoshe wote. Nitajie wewe, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Anaitwa nani? Alo mwenyekiti njoo. Njoo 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 hapa bwana. Naomba ujitambulishe. Hawakujui. Hawakufahamu bwana. Nyie wote inabidi mnyoshe hapa mikono. Hawafahamu, mfahamu nyie.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi jina langu naitwa Morgan John Msaki.
Sawa eh? Parokia yenu ina jumuiya ngapi? Eh? Katekisa, unawafundisha wapi hao? Wanatoka nani? Madare au?
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 21.
21. Paroko kweli? 21? Hapana.
27.
27. Ndio, 27. Swali la mwisho. Tuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Wewe.
Kuna mafuta aina tatu: mafuta ya wagonjwa, mafuta ya katekumeni na mafuta ya krisma.
Moja. Mafuta ya Krisma, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya katekumeni. Sawa eh? Yanabarikiwa lini? Yanabarikiwa lini? Katekisa, nikupe hili swali.
Yanabarikiwa siku ya Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu. Tofauti kati ya mafuta mawili yale yani ya Krisma, Krisma upande mmoja na upande mwingine ya wagonjwa na katekumeni ni nini? Utofauti wake. Mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu. Mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu, mengine yanabarikiwa. Sawa eh? Kati ya mafuta hayo matatu yapi yanakanyagwa? Wewe.
Hamna mafuta yanayokanyagwa,
Ila
yanapakwa.
na si yoyote anaweza kapakwa, kwa yule ambaye amewekwa kwa ajili ya hilo. Kama ni mgonjwa, uweze kusema napaka yoyote yule ambaye si mgonjwa, napaka tu. Kama ni Krisma hivi hivi, yule anayebatizwa, anayepata kipaimara, daraja takatifu hivyo. Lakini sio kile yoyote tu unaanza kupaka tu. Kwa hiyo ukiona unaenda kukanyaga mafuta, ujue wewe ni nani sasa. Mpe.
Wewe ni mtenda dhambi.
Sisemi mtenda dhambi, ila anaasi. Anaasi imani yake. Kwa hiyo Wakatoliki hatuna mafuta yanayo kanyagwa, yanapakwa, na sio kwa kila mmoja tu. Inasema ya wagonjwa ni ya wagonjwa, katekumeni katekumeni, ya Krisma ni Krisma. Sawa jamani? Katekisa jitahidi bwana. Na katekisa mjitahidi jitahidi, Biblia hiyo wasome. Ndio tunasema kwa ni nguzo ya imani. Kwa hiyo wazazi msome na watoto wenu maandiko matakatifu, mtafakari nao vizuri. Naona hapa mmoja anasema ninafundishwa kusoma maandiko matakatifu. Wapi sasa? Ya kanisa Katoliki, ya waumini, yapi hayo? Hajui ni yapi tena. Kuna nyie mjifunze vipi? Nani ana Biblia nyumbani? Nanyoshe mkono. Mmeweka wapi?
Mmeweka nani shambani, mmeweka kabatini, mmeweka mezani. Mnasoma? Wanaosoma onyesha mkono. Hamna lolote, wewe umesoma wewe. Wewe ndio umejibu tofauti kabisa. Kwa msome maandiko matakatifu, sawa eh? Zawadi yenu mdai kwa wazazi leo, uwe na Biblia yako, sawa? Umeelewa? Wangapi watasema hivi? Nitafuatilia eh? Kwa sababu jua kwamba tunaimarisha imani. Msifu Yesu Kristo. Sasa naomba nani? Naomba kuimba. Naomba tusimame wote tukiri imani pamoja na watoto. Tukiri imani pamoja na watoto wetu watakaopata sakramenti ya kipaimara. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wale ambao wanapata, wengine tuketi, wanaopata sakramenti ya kipaimara na wasimamizi wawe tayari.